Tuelekee Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo hali ya utulivu imerejea katika mji wa Beni baada ya mashambulizi ya waasi wa Allied Democratic Forces ADF yaliyotokea mwishoni mwa wiki siku ya Jumamosi usiku, huku raia wakipongeza jeshi la nchi kwa kuzuia mashambulizi kutoka kwa waasi. Kutoka Beni anaripoti Austere Malivika.
Hapa tukiwa eneo la Buhili pembezoni mwa mji wa Beni, tunafika hapa baada ya mashambulizi ya waasi wanaoshukiwa kuwa ADF, na hapa waliacha vitu vyao pamoja na chakula, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likiendelea na doria, ila raia waelezea kilichowapata na wengine kupongeza kazi za jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kutwangana na waasi bila watu kuuliwa.
Jeshi la Kongo kwa leo limefanya kazi sana, kwa sababu hakuna hata civil mmoja alikufa, ila barebele walibeba njo vitu vya watu, kaunga, maragi, batri, pano ndio balienda naye. Me askari yetu litumika sana leo.
Msemaji wa jeshi eneo hili asema kwamba jeshi la Kongo lakabiliana na ugaidi.
L'opinion doit savoir que le terrorisme,
Watu wapashwa fahamu kwamba ugaidi ni tatizo la kimataifa, ni tatizo kwa jeshi lote duniani, lakini kulingana na operation tunaendelea kudhibiti hali ya mambo. Katika ushirikiano wa raia tutafikia mwisho kwa hali hii.
ensemble, nous allons faire quelque chose et nous allons.
Gari za Umoja wa Mataifa zilishambuliwa kwa risasi zote nne, ikiwemo mbili za askari kutoka Tanzania, moja kutoka nje ya Malawi na nyingine kutoka Nepal. Katika operation hizi za usiku dhidi ya ADF, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lashirikiana na MONUSCO. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC hivi sasa linaendelea na doria katika maeneo mbalimbali ambayo yalishambuliwa na waasi wa ADF, na hapa tuko katika maeneo ya Bel Air ambako jeshi la Kongo limetwangana kwa saa za usiku.